So ofisi kuu ijue sisi kama ODM chairman, wacha candidates wamenyane na wale watu tutafanya nao coalition, wananchi waamue, lakini tusiambiwe toka mbele wengine waendelee, si ndio? Hivyo ndio imetuumiza, na kwa saizi una kifua yako inaumia kwa assembly, watu ya DAP wanajifanya hapa, na ni chama imejamaliza mwaka 4 hapa. ODM tuko na miaka 20. Hatutakubali mara hii kufanya zoning na chama weak ambayo wanakuja kutunyonya sisi.
Chama ni watu. Asante kuruhusu kunikubalia tufanye kazi na wewe pamoja. Na waita tukuje pamoja tufanye kazi, chama grow. ODM is a big party, so let us make it look like a big party.
Kwa ofisi ambayo imechaguliwa, tafadhali let us work together, let us love each other, let us communicate and also communicate to our people. Transparency will make ODM go in a better place.
Kitu ya pili, nataka tukuwe na transparency. All of us. Ukiwa umepata amana kidogo ambayo umepewa, upewe wenzako transport. Hakikisha hiyo amana kama ni 1000, peana 1000. Na ninaenda kufuatilia, sitakaa vile nilikuwa nimekaa kwa sababu ni kama nilikuwa nimelalia kazi. Saa hizi nimeamushwa na kiboko, kila mtu nitakuwa nachunguza kila constituency akiwa amepewa transport. I make sure everybody gets the same amount of money as it has been said.
Ita mikutano kwa constituency, polling station, ward na constituency ndio nguvu yetu. Na tukiwa wengi ni rahisi hata tuamue nani ndiye atakuwa governor. Kwani hizi vyama zimetokea, hata zingine zimetokea tu kwa chini chini. Saa hii uko hapa, lakini tukitafuta unaweza jikuta umeenda kwa chama kingine. Usikuwa hapa na mguu mwingine umekanyaga, we will replace you. Sio kama tunakubaliana? Because it is very bad huko kwa hii chama na mikutano mingine unaenda. Tutakubali. Hata mimi mkisikia niko kwa chama kingine natangaza mambo ya chama kingine, toa mimi. Hapana chelewesha mimi. Si mmeweka vice? Vice yako wapi? Ukiona mimi miguu naenda kwa hii chama, niko huku naongea sasa mimi siwe, toa mimi, wewe chukua. Na kama uwezi waweke mwingine. Wale mmewahi kuwania viti, tembea, hapana jificha. Kuna watu kwa vyama vingine hata ukiangalia akiongea anza kuuliza kwa nini Raphael utembei?
Kitu ya kwanza kama county office nitaomba tu, kila mtu afanye kazi yake, si ni kweli? Kila mtu akifanya kazi yake, ile malumbano na mashortcut na kazi ingine hatutaona tena. Secondly, kama wanachama wa ODM, it is not your duty kupigia sisi kura peke yake. Ni jukumu la kila mtu kujenga chama cha ODM. Tukubaliane hiyo. Kujenga chama cha ODM kuna njia mingi: membership registration, kutafuta candidates, kufanyia chama kazi. Si ni kweli?
Kumekuwa na kura nzuri na constituency zote zimekuwa mali hapa, hakuna constituency ilibaki nje. Na uchaguzi tumefanya ya maelewano consensus, na imekuwa uchaguzi mzuri sana. Hatujakuwa na malumbano, hatujakuwa na ugomvi wowote. Tukiwa hapa na Commissioner Felix na Commissioner Halid, uchaguzi imekuwa mzuri wa amani, watu wamesalimiana na hata wako tayari kukula pamoja. Na tunaomba chama cha ODM, iwapo tunaweza endelea hivi kila wakati, itakuwa chama nzuri. ODM ni chama mzuri, na tukiwa na maelewano hivyo ni nzuri sana. Hii ndio county tangu tuanze polling station hatujawahi kuwa na malumbano. Tumeenda na consensus kuanzia polling station mpaka county.
We've had a very, very viable and peaceful election. Hatujakuwa na mvurugano na tumeongea na wapinzani wote na wale aspirants wote wakaelewana because mode yetu ilikuwa ni consensus and show of hands, but they wamerudi chini to consensus. So hatujakuwa na mvurugano wowote na tumepata viongozi, hakuna mvurugano, hakuna hata petition itafanyika mara hii sababu wote wameelewana na mambo iko sawa. So we are only thanking the entire ODM family in Bungoma County for cooperating.